Mmoja ambao unasema kwamba Ex nihilo nihil fit, ambao maana yake unasema kwamba from nothing comes nothing. Ya, kwa majina naitwa Hosea Justinus Mugope. Nilikuwa napenda kuongelea kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, kwamba sisi kama binadamu unaweza ukaijua aje shughuli au ndoto ambayo umeletwa hapa kuifanya ukiwa hapa duniani. Kwa hiyo tunasema kwamba kila binadamu anayeumbwa anakuwa amepewa uwezo fulani au nguvu fulani ya kuweza kukamilisha kitu fulani akiwa hapa duniani. Inawezekana ukawa mwalimu, inawezekana ukawa daktari, inawezekana ukawa mwanajeshi, inawezekana ukawa mfanya biashara, inawezekana ukawa padri, inawezekana ukawa sister, inawezekana ukawa fundi seremala. Kivyovyote tu kwamba tunaweza tukasema kwamba hamna mtu ambaye anakuwa ameumbwa kuja duniani alafu hana lengo fulani maalum, yaani yeye yupo tu kizembe, hana purpose yoyote. Tukisema hivyo tunakuwa tunamkosea Mungu. Na tunakuwa tunamkosea Mungu kwa sababu gani? Tunamkosea Mungu kwa sababu uwezo au nguvu ambazo tunakuwa tumepewa hatutaweza kuzitumia ipasavyo. Kwa hiyo kama tutaweza kutumia uwezo au nguvu hizo tulizopewa ipasavyo au kama inavyotakiwa, tutakosa vitu muhimu vitatu katika maisha yetu. Kitu cha kwanza ambacho tutakikosa, tutakosa riziki katika maisha. Kitu cha pili ambacho tutakikosa, tutakosa furaha ya kweli. Na kitu cha tatu ambacho tutakikosa, tutakosa utulivu wa ndani, the inner peace. Na inakuwa mbaya zaidi, kuna watu ambao wanafikia hadi kufa wanakuwa bado hawajapata riziki katika maisha ambayo wanakuwa wanaishi. Ukiwauliza watu ambao wamefikisha umri ambao wanakaribia kustaafu au umri kati ya miaka 60 hadi 65, ukiwauliza kuhusiana na shughuli zao ambao wanafanya, unauliza kwamba unaonaje au unaonaje yani mafanikio yako au shughuli unayofanya unajisikiaje, atakwambia kwamba wapo ambao watasema kwamba hawaridhishwi na hizo shughuli ambazo wanazifanya. Inawezekana akawa anafanya katika mazingira mazuri na mshahara mzuri, lakini bado atakwambia kwamba haridhishwi na hiyo shughuli anayoifanya. Lakini ikatokea kwamba kitu ambacho kingine cha ajabu cha kushangaza, watu ambao unakuta wanafanya shughuli ambazo kwa mazoea zinaonekana ni shughuli ambazo duni, lakini utashangaa ukiwauliza hawa watu wenyewe wanakuwa kwanza wameridhika na hawafikirii kuziacha zile kazi ingawa zinaonekana kwamba ni duni. Sasa tunasema katika hali kama hii hapo, haya magrupu mawili ya watu tunasema kwamba yanakuwa yametofautiana katika vitu viwili. Tunasema kwamba hawa watu wanakuwa wanatofautiana katika kiwango cha mafanikio na vile vile wanakuwa wanatofautiana katika riziki katika maisha. Kwa kawaida utakuta kwamba binadamu, kuna sababu nyingi ambazo zinafanya binadamu asiweze kuridhika katika vitu mbalimbali ambavyo anafanya. Unaweza kukuta binadamu akaridhika katika jambo hili na akashindwa kuridhika katika jambo fulani, au anaweza akaridhika katika jambo hili na akashindwa kuridhika katika jambo fulani. Lakini kitu ambacho kinatutesa wengi ni kutokuridhika kwetu kwa kile ambacho tunakifanya tukiwa hapa duniani. Aidha kazi ambayo tunaifanya, biashara ambayo tunaifanya, au huduma fulani ambayo tunaitoa kwa wenzetu. Ukiwauliza watu ambao wanakuwa wamefikisha au wanakuwa wanafanya kazi mbalimbali, ukawauliza bwana, shughuli yako unaionaje? Tupe mawazo. Atakwambia kwamba wapo ambao watakwambia shughuli hii ni nzuri, na wapo ambao ukiwauliza watakuwa wanailalamikia ile shughuli kwamba hii shughuli sio nzuri. Ni sasa inatokea kwamba yule anayekwambia kwamba shughuli anayoifanya ni nzuri, utakuta kwamba ndo shughuli ambayo haimpi tija, na yule ambaye anakwambia analalamika ile shughuli yake kwamba sio nzuri, unakuta kwamba yule sasa ndo anapata tija katika ile shughuli anayofanya. Au inatokea vyote kwamba yule anayekwambia kwamba shughuli hiyo ni nzuri, ni kweli shughuli hiyo inakuwa inampa tija katika maisha yake, na yule ambaye analalamika unakuta ni kweli haimpi tija kubwa kama anavyohitaji katika maisha yake. Lakini tunasema kwamba bado mbali na kufanya hivi vyote, lakini huyu binadamu bado anakuwa hariziki na Kazi au shughuli anayoifanya. Sasa unakuta kwamba mtu bado anafanya kazi fulani au shughuli fulani, lakini bado anahisi kwamba kuna kitu fulani anakikosa, na anafikia hatua anajiambia mwenyewe kwamba anakuwa anawaza mwenyewe, anasema kwamba nikihamia kazi fulani naweza nikapata kuridhika. Anafikiria kwamba anachokikosa ni mshahara au pato kubwa. Anaweza akahama akahamia kwenye kazi fulani akifikiri kwamba akihamia kwenye ile kazi ataridhika, lakini bado akahamia akajikuta kwamba bado haridhiki na ile kazi anayofanya. Anakuwa tena bado anahisi kwamba kuna kitu bado anaendelea kukikosa. Sasa unaweza kukuta kwamba akawa anadhani kwamba anachokikosa pale, wengine huzani kwamba heshima kubwa ambayo labda anaendelea kuikosa, au marupurupu fulani anakuwa anayakosa, au uwezo fulani wa ziada anakuwa anaukosa, au muda mwingi wa kupumzika anakuwa anaukosa. Cha ajabu, akihama, akijishawishi, akahamia kazi fulani ambayo anafikiria kwamba ataweza kuridhika, anakuta kwamba bado na kule bado hapati ile riziko la kweli kutoka moyoni. Kwa hiyo tunasema kwamba huyu mtu anakuwa anahama lakini bado hajafikia riziko, amebadilisha kazi nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo utakuta kwamba atajishawishi na kuhamia tena kwenye ile kazi nyingine, lakini bado anakuta hariziki. Ndio maana sasa kuna ushawishi ambao huwaga unakuwepo unamfanya mtu anakuwa anahamama hivyo. Utakuta kwamba watu wanasema kwamba ukifanya kazi sehemu fulani, ukifanya kazi fulani fulani, mshahara wa mwaka mmoja tu unajenga nyumba nzuri. Au wengine utakuta wanasema kwamba ukifanya kazi pale utaheshimika sana. Au wengine wanasema kwamba ukifanya kazi pale utaweza kupata muda mwingi sana wa kuweza kupumzika. Cha ajabu, huyu mtu atajishawishi na kuhamia kwenye ile kazi, lakini bado atakuta kwamba hapati riziko katika moyo wake, hapati riziko katika maisha. Kwa hiyo atakuja kugundua kwamba vyote ving'aavyo sio dhahabu. Bado ataanza tena kutangatanga kimawazo, anataka atafute kazi nyingine ili aweze kupata mafanikio au aweze kupata kuridhika, lakini inakuwepo bado. Sasa utakuta kwamba mtu amehama kazi tofauti tofauti, amefanya mabadiliko kazi tofauti tofauti. Unaweza kukuta amefanya kazi, amehama karibia hata mara mbili, mara tatu, kabadilisha kazi tofauti tofauti, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, wengine hata anafikisha hata mara 10. Lakini ukimuuliza, je, kwenye hizo kazi zote unaridhika? Anakwambia bado haridhiki na kile ambacho anakuwa anakifanya. Sasa kuna mtaalamu mmoja ambaye anaitwa Sydney Smith ambaye yeye aliwahi kusema kwamba whatever you are by nature, keep to it. Never desert your line of talent. Be what nature intended you for and you will succeed. Lakini vile vile kuna mtaalamu mmoja ambaye anaitwa Norman Vincent Peale. Huyu ni mwandishi wa kitabu cha The Power of Positive Thinking. Yeye ana msemo wake mmoja mzuri sana ambao anasema kwamba become a possibilitarian no matter how dark things seem to be or actually are. Raise your sight and see possibilities. Always see them for they are always there. Lakini vile vile kuna msemo mmoja wa Kilatini ambao ni wa zamani lakini ni mzuri sana, unasema kwamba vitam impendere velo, ambao tunasema kwamba Kiingereza chake nasema kwamba dedicate your life to truth. Kwa hiyo utakuta kwamba kila siku katika maisha yetu tujitahidi kuishi kuijua dream yetu ni ipi, ndoto zetu ni zipi, kazi ambazo tumeandikiwa kuja kuzifanya duniani ni zipi. Tukijitahidi kujua hicho, itatusaidia kuelewa language of the world, kwa sababu ukishindwa kujua what your talent is, utashindwa kujua language of the world inakuelezea nini, au utashindwa kujua dunia, lugha ya kidunia ipoje. Kwa hiyo nawasisitiza kwamba tujitahidi kujua lugha yetu au tujitahidi kujua kazi zetu au shughuli zetu ili tuweze kuelewa language of the world. Lakini utakuta kwamba katika maisha yetu tunaoishi kila siku kuna vitu ambavyo tunavipa priority. Utakuta kwamba kila siku mtu anapenda Kupiga mswaki ukiamka kila siku. Wengine utakuta kwamba wanajali sana kuweka simu charge, yaani kwamba simu ukipata tu low battery anakuwa ni rahisi sana kukea kile kitu kwamba anaweka charge faster inajaa. Au tunasema kwamba watu wengi hata sasa hivi unakuta anapoongea kuna watu wengi ambao unakuta kidogo tu simu imezingua anaweka simu charge, kwamba tunapenda hayo maisha. Lakini sio kwamba na vicrash hivyo vitu au kwamba nasema ni vitu vibaya kuvifanya, lakini katika maisha yetu ya kila siku tujitahidi kuwa watu wa kubrush our mind. Tuwe tunapenda kusafisha mind zetu kila siku. Tukifanya hivyo itatusaidia kuweza kupata mafanikio katika maisha yetu. Na naweza kusema kwamba tunapokuwa tunaishi duniani, nimeongelea hapa shughuli, utaijuaje shughuli yako au kazi yako. Kwa hiyo tunaweza tukawa kuna wengine pamoja na kuongea vyote hawajanielewa baadhi ya point. Kwa hiyo ningependa kusummarize point kadhaa ambazo nimezielezea kwamba kitu cha kwanza ambacho napenda kuwasummarize kwamba ukiishi duniani ukashindwa kujua your true dream, your really activity ambayo umeandikiwa kuja kuifanya, utakosa vitu vitatu. Kitu cha kwanza, utakosa riziki katika maisha. Kitu cha pili, utakosa furaha ya kweli, na kitu cha tatu, utakosa utulivu wa ndani. Lakini vile vile kitu cha pili ambacho ningependa kuwasamalizia kwamba katika maisha yako kama unaishi katika, unataka ujue your dream yako, ujue ndoto yako halisi ambayo umewekewa hapa duniani, jitahidi kwamba unapokuwa unaitafuta hiyo kazi yako au hiyo shughuli yako, usiwe una mawazo ya kutaka hivi vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, usiangalie heshima. Cha pili, usiangalie mshahara, uwe mkubwa au mdogo. Kitu cha tatu, usiangalie tunasema kwamba marupurupu fulani. Kitu cha nne, usiangalie eti kwamba uwezo wa ziada ambao utauhitaji. Na kitu cha tano, usiangalie umaarufu. Na kitu kingine, usiangalie muda eti mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo hii ni volume 1. Kwa hiyo tutaendelea volume 2 ambapo nitaelezea sasa sababu ambazo zitaelezea kwa nini huyu binadamu anashindwa kuridhika katika kazi mbalimbali ambazo anazifanya, anashindwa kupata riziki kamili, na vile vile nitaelezea kwamba sababu ambazo zitakufanya wewe ujue shughuli yako ya kweli ni ipi kupitia tathmini yako katika hizo sababu ambazo nitazielezea. Kwa hiyo kwa leo nilikuwa napenda kuishia hapo. Naombeni msisahau kusubscribe, ni kitu muhimu sana, na tutakutana katika volume ya pili. Thank you for.